Ndio tushafika eh?
Ah, kumbe ndo hapa.
Ndio hapa.
Sawa sawa.
Itakuwa hapo uwani.
Ah, baba. Umeingia? Umefika? Baba, sio huyu, sio huku. Mkwe.
Namna.
Najua umekuja na ndege asubuhi nasikia. I see. Wewe ndo mkwe wangu halali. Mume wa mwanangu Lucy, mwanangu wa pekee. Ah! Waga unaruhusu shamba boy aongee? Hmm? Kupewa siti ya mbele haitoshi, anaingia sasa kwenye nani? Usiwe unaruhusu hawa. Eh? Cheki anavyonikazia macho.
Kivipi?
Bora mwenzako ananikazia nani mwanangu? Si ndo mkaza mwana?
Vipi ya?
Ah, see, ili taifa hili. Sasa na macho ya wizi wizi huyu. Ikipotea chochote na kutafuta wewe. Ah! Aisee, karibu sana bwana.
Asante.
Mpiga nani honi kidogo. Piga tena. Hatari sana. Wazungu wakisikia honi wanawaza mambo mengine. Umelipata? Piga na breki, piga breki. Mambo yanaenda kwa usalama hayo. Kuna ndugu yangu mmoja juzi alimgonga mwanafunzi alishindwa kupiga breki. Sasa hivi yupo prison.
Kitaalamu ile inaitwa prison break hiyo.
Ana akili. Mkwe una akili. See, binti yangu Lucy amejua kuniheshimisha. Cheki jibaba hilo. Pande la mtu, lina gari, kipara cha pesa. Naomba unitunzie binti yangu.
Ondoa shaka.
Ni abaki Matineli. Nishakuacha hapo. Sipo tena.
Baba.
Wewe nini nani babako?
Mzee, usigombane mzee, utamuumiza huyu.
Afu wewe unaongeongea kila saa, mimi babako wewe. Unataka tupigane? Au sikia harufu yoyote hapa? Nikikasirika natoa harufu kama beberu, wewe mtu.
Ah, mzee, mzee, acha mzee, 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 mwache mzee.
Anaingiaje kauli yako huyu? Nitakuja nikurukie upige strike za unaijua hii hapa hii?
Mzee, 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 mwache mzee.
Kipepsi inaitwa hii. Ukiwa na nani Ubungo Makoka uwezi ukapiga hii nani conflict of interest biashara. Bahati yako kwa heshima ya nani mkwe wangu. Nakuacha.
Mzee, msamehe mzee.
Nimsamehe. Ngoja nikunani.
Samehe sana.
Kwa heshima na taadhima naomba nikufungulie mlango mkwe wangu kipenzi.
Asante sana.
Baba huyo. Pande la mtu. Njoo chukua mke wako Lucy. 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 Unakaa mbali vipi wakati umefika? Njoo basi. Ujambo. Njoo na mume wako amefika hapa. Shikana mkono.
Mume wangu nani wewe baba?
Si huyu hapa, cheki pande la mtu.
Asiye kakausha tu mume wangu.
Al-Shabaab.
Baba sikiliza, mume wangu yule kule bwana.
Kwamba
Jesus!
sio unajua sikuagiza bwana. Hapo usemi.
Kwani umekuwa na wewe umekuwa mtu
Mkwe, usemi wewe na nini makoshi yako hayo.
Hapo da?
Hii ni Lakers au Lak. Nikiangalia hii ningejua sio tajiri.
huyu hapa.
Mkwe. Alafu kuna usemi kama ni wewe. Baba baba nini eti au? Ah, ile gari la nani?
Kwangu.
La kwako. Ndio. Sio unanichanganya. Oh, anaendesha gari ndio mwenye mke. Mmenichanganya. Wewe una gari?
Yes.
Hauna gari? Basi wewe Maembe Motors pale upo juu.
Motors, motors, motors.
Maembe Motors.
Kama inakuja hivi.
Magari bei che, magari mengi, Mazda nini ukitaka chap. Eh? Wana ofa, unanunua gari unapewa ofa. Usajili bure, service ya kwanza bure, mafuta full tank, Maembe Motors. Pale Azikiwe pale, Elite Tower, floor ya 9. Alafu sio haina haja. Wewe sikia. Wewe si unaniletea mahali. Sawa?
Yeah.
Hiyo mahali chukua, nenda kalani pale Maembe Motors kachukue gari. Alafu haina haja ya kutoa cash. Ukitaka kwa mkopo unalipa 50% ya gari, 50% wanakusaidia Maembe Motors. Huo unalipa ndani ya miaka 2. Kama unataka kulipa kwa installment unalipa 30% ya gari, zile 70 unalipa ndani ya siku 60. Maembe Motors. Unakuja tena unakuaibisha hapo, unaona kaa tu. Eh?
Sawa.
Kuendesha gari unajua?
Gari inajua jua.
Unajua jua? Ni rahisi, unapiga gia, unakanyaga breki. Ukitaka kukanyaga breki unamkanyaga nani? Lucy! Ah, hadi hiyo na nini nikufundishe? Ah, see. I say. Unakuta mpaka leo kuna mshangazi bado anabishana na mtoto wa 2000. Wewe mpaka vitabu vya dini vimesema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kuna mshangazi umesikia ametajwa hapo, eti nani? Atuganile. Hauogopi? Shida ya watoto 2000 bwana, hawafanyi kazi, muda wote wapo na simu. Muda wote wanawasiliana.
Si ndio maana nani pale mawasiliano pameitwa simu 2000. Umenipata nani? Atalasi. Vitu rahisi kama hivyo. Alafu shida nyingine sasa watoto 2000 ni wanatumia mihadarati. Kunywa kunywa mapombe, vuta vuta mavitu. Mtu haja hata kwenda Ulaya ila kila siku anatumia ubalozi. Vipi nitaka kuchanganya? Si ndio embassy, shukuru. Shida nini? Ogopa sasa binti yako demu wako wa mwaka 2000 akamwambia baby tuna girls night out. Tuna picnic. Ogopa sana kwa sababu si kuna girls night out, kuna kundi lingine la boys night out wanakutana katikati. Pale kati patamu, Emmanuel Elibariki na hiyo mitego kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Wameenda Bagamoyo hiyo. Na wao binti 2000 kuwapata kirahisi hao Bagamoyo Bagamoyo picnic. Wewe mnunulie baga tunakupa moyo kwa mbili mbili. Shanipata ni dau. Alafu sasa kingine ni mabingwa wa kusindikiza watu airport. Fika pale kwenye nani pale JK International Airport wanapiga picha pale. Anapiga picha nyingi kuliko anayesafiri. Akimaliza mwenzake anaingia kwenye nani check in, alafu yeye anapewa buko rudi kwao picha ya ndege. Na daladala. Sawa, yeye ameshindwa kupanda ndege, anashindwa hata kuishi nani picha ya ndege. Eti nani? Amina nani wewe? Kalala. Uzuri sasa watoto 2000 hawataki stress. Wanapenda kufurahi, kuenjoy, wana cravings, unajua cravings. Wanapenda kufurahi. Kwa hiyo tukio gani kubwa zaidi hapa Tanzania la kufurahi ndani ya mwezi wa 10 zaidi ya Cheka Tu kubwa kuliko pale Leaders Club tarehe 5 mwezi wa 10, watu 10,000 wanakuja pale. Wakija zaidi tutafurahi zaidi, si ndio zaidi yenyewe zaidi. Ushanipata eh? Kwa hiyo ni bei cheap kabisa, 15,000 regular, VIP 30,000, VVIP 50,000 pale Leaders Club kubwa kuliko watu 10,000. Watoto 2000 mnajaa pale. Hivi 2000 na watoshaga kweli au tuongezee 3,000? Unanipata nini?
Ukiona gari kali hujawahi kuiona, basi ujue hii ndo gari yangu yenye mziki mkali ikipita.
Karibu kaka.
Asante. Ile pale ni Mazda CX-5 mwaka wa juu. Sawa, sasa pale ilipo ina funguo chache, natakaniwa na funguo tano. Hapa funguo mnachongesha shilingi ngapi?
Hapana kakaangu, hapa ni PM Furniture, hatuchongeshi funguo, ila tuna masofa kama unavyoona, tuna vitanda, yani tuna furniture za kila aina na tuna mzigo mpya pia.
Kwa nini hamuuzi funguo? Hamchongeshi.
Lakini kama nilivyokuambia kakaangu, hapa tunahusika zaidi na furniture.
Sasa dada, ngoja, ile milango mnafunga na nini?
Funguo
Kufuli zake si zinafungua?
ndio.
Sasa nyinyi yani mbona masofa mazuri hapa mnashinda kujiongeza? Kuona kila funguo chache hizo mnashinda kujiongeza, au sio? Kwa sisi hii funguo ikipotea, sisi funguo tupate wapi?
Hapa ni PM Furniture, tunahusika na furniture tu na sio kutengeneza funguo za magari. Na kama nilivyokuambia, tumeingiza mzigo mpya, kwa hiyo unaweza ukapita na wewe ukajionea.
Twende tukaongelee kwenye gari.
Kaka,
Ade, twende.
karibu tena.